Wa RF Media TZ kwa ajili ya kuweza kupata Movie Rewind ya tamthilia ya Jua Kali ambayo inakuja kila siku ya Jumatano mpaka Jumapili, ambapo kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa ni majira ya saa 3:30 za usiku, lakini Jumamosi na Jumapili pale saa 3 kamili za usiku. Na leo ni Jumamosi, kumbuka, kwa 3 kamili za usiku utapata kuitazama moja kwa moja kupitia channel ya Maisha Magic Bongo kwenye DStv channel namba 160. Kwa hiyo ni fursa ya pekee tunakusogezea kile ambacho kipo, lakini nikwambie leo kuna visa vikubwa vifuatavyo. Kwanza tunaona ni Anna ameenda kwa kina Diba na kuweza kupeleka zawadi ya vitenge na kanga na hapa na pale, lakini wifi pamoja na mama mkwe wakawa wanafurahishwa sana kile ambacho amekifanya Anna. Kwa upande mmoja au mwingine anajiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje familia ile imeweza kupokea vitenge vile na kuweza kufurahia wakati wifi pamoja na shemeji wa Anna ambaye ni wadogo zake na Diba ni kama hawajaridhishwa na kile ambacho Diba amekifanya cha kumfuata Anna, kumuoa Anna. Nakumbuka dada wa Diba alimwambia bisa Anna, alimwambia bisa nani huyu Diba kwamba bwana huyu mwanamke kama ni mkubwa hivi tena akapata mwanamke akamwambia huyu mwanamke ni kama ana uzao wa mara ya pili, yani ni mkubwa kuliko kaka yetu. Kwa hiyo hatuoni kwamba kuna sababu ya kaka yetu kuweza kumuoa mwanamke ambaye ni mkubwa kwake. Hiko ni cha kwanza. Lakini pia cha pili, kaka yake na ama mdogo wake na Diba wa kiume naye akawa pia analyze conscious kwamba inakuwaje bwana amekuja hapa anafanya mambo hapa na pale na pale. Lakini pia upande mwingine tukamuona Diba mwenyewe akiwa amemkalisha Anna kikao na muuliza inakuwaje wewe umekuja hapa bila taarifa na kufanya mambo kama haya, inakuwaje? Kwa nini unafanya mambo kama haya? Yaani ni kama kuna sintofahamu ambayo inaendelea pale. Sasa najiuliza kwamba je, labda Diba imefika mahali ambapo ameingia kwenye mfumo wa familia yake kwamba hataki tena pia kumuoa Anna baada ya kuweza kusikiliza maneno ya ndugu zake, lakini sijajua kwa sababu mwisho wa siku ni mambo ambayo yanakuwa hapo nyuma ya pazia. So unapoifuatilia tamthilia ya Jua Kali utapata kujua kile ambacho kinaendelea hapo. Lakini pia kwa upande mwingine utapata kuona ni Eva kwa mara ya kwanza akiwa ametupia msuko kichwani. Ni kitu ambacho kime surprise wengi kuweza kuona akiwa ametupia msuko kichwani, sababu ni mtu ambaye ananyoa na nywele fupi za hapa na pale. Kwa hiyo ajitamba ama ajitapatapa na yule msuko ambaye amesuka kwa siku ya leo. Na upande mwingine tunaona akiwa ni Naira yupo na Anzai wakiwa wanapiga stories hapa na pale, lakini ni kama wanapeana maelekezo fulani ama wanapeana kodi za kuweza kufanya mambo fulani ndani ya familia ya profesa. Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea ni kwamba nashindwa kuelewa kwamba wanakuja baadaye baada ya profesa kukaa kikao cha familia, je, wanao wanaweza kumgeuka baada ya kuweza kujua ukweli ama nini ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kwenye familia ya profesa? So ndivyo ilivyo, mambo yapo hivyo kwa siku ya leo. Nikwambie tu kwamba hii ni Movie Rewind kutoka RF Media TZ. So wakati ni wa kwako wa kuweza kuendelea kutazama hapa, lakini pia kujua kile ambacho kinaendelea, lakini usahau kupitia channel hii kwamba utapata mambo mengine kadha wa kadha, dondoo za hapa na pale za kimichezo kama ilivyo ada, lakini pia mambo kadha kadha ya kimitindo, adventures hapa na pale, bila kusahau Visit Usambara ambayo inaendelea, project ambayo inafanya vizuri kabisa, nia na madhumuni ikiwa ni kuonyesha namna gani ambavyo huku nyumbani kwa kina Chief Kimweli mambo yalivyo. Labda kuna mambo ambayo ulikuwa huyajui, kuna mambo ambayo ulikuwa unasikia tu kwenye media tofauti tofauti. Sasa leo hii yanakuja moja kwa moja kupitia media hii ambayo chimbuko lake na mizizi yake imejikita hapa kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa sawia, ili uweze kupata udondozi wa hapa na pale, na nia na dhumuni ikiwa ni moja, kuhakikisha kwamba unafurahishwa na kile ambacho unasogezewa kila siku kupitia channel hii. Uwe na wakati mwema, weekend njema kwako. Sahau kesho kuweza kwenda kuabudu kwa ajili ya kuweza kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Uwe na wakati mwema, asante sana.